Nchini Kenya, suala la hedhi kwa wasichana na wanawake wenye hali ya chini ya kimaisha limekuwa tatizo kubwa kwa jamii nyingi. Ebi Wayne, mfanyabiashara nchini humo, anajaribu kutatua tatizo hilo kwa kutengeneza sodo ambazo zinaweza kutumika mara zaidi ya moja ili kuwafaa wanawake wasio na pesa za kununua sodo mara kwa mara. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi.
Sasa hii inaitwa Grace Pad. Grace Pad inatumika tu kama pedi ya kawaida, lakini the only difference is hii unatumia kwa miaka 3 au zaidi.
Mfanya biashara Ebi Waime anasema alipatwa na matatizo mengi ya hedhi na hilo kupelekea yeye kuanza kutafuta namna ya sio tu kujisaidia yeye bali pia na wasichana wengine nchini Kenya.
Kwa hivyo hautumii na kutupa, unatumia na unafua na unatumia tena.
Hali ngumu ya maisha inawafanya kina mama na wasichana kutaabika kupata fedha za kununua sodo za kuwafaa kila mwezi, huku vilevile wengine wakilalamika kuwa sodo wanazonunua madukani kutoka nje ya nchi huwaletea matatizo ya ngozi na magonjwa mengine.
Tuko na day pad, sio lazima uivae mchana, unaweza vaa wakati wote utakao.
Kwa kupitia kampuni yake ya Grace Cup, Ebi Waime anatengeneza sodo za kuoshwa na kutumika tena pamoja na vikombe vya hedhi ili kuwafaa wanawake na wasichana, kitu kinachosaidia sana wakati kama huu wa janga la virusi vya corona.
Alafu hii hapa ni ile kubwa kabisa, ile kubwa kabisa. Wanawake wengi wenye wamekosa mapato sababu hawaendi kazini, na hiyo inamaanisha hawana pesa ya kwenda kununua sodo ama ya kununua tampon. Kwa hivyo ndio maana sisi watu wa Grace Cup tunaingia wakati kama huu, sababu hiki ni kifaa chenye wanaweza tumia mpaka miaka 10.
Janga hili la corona limewaacha wasichana wengi waliokuwa wakitegemea misaada ya visodo katika hali ngumu. Uvumbuzi wa kutumia sodo za kuoshwa au kikombe cha hedhi huenda sasa ikawa ndiyo mojawapo ya suluhu kwa maelfu ya wanawake kama njia ya kukabili maradhi na kuwapunguzia gharama kwa wanawake wasioweza kumudu sodo za kila mwezi.
Tuko na kama hii ndio tunaita panty liner, kwa kimombo tunaita panty liner. Panty liner ni ile yenye unatumia wakati wenye
Tuseme akinunua kikombe hicho kwa shilingi 2,000 kwa 300 na sodo lile hata kwa 300, atakuwa amewekeza shilingi 12,000, 11 hapo, na hiyo pesa unaweza fanyia jambo lingine lile.
Japo ni vifaa ambavyo wanawake watatumia kwa muda mrefu, lakini vilevile mwanamke anatakiwa kuwa na usafi wa hali ya juu kama kuzichemsha na kuosha kila baada ya kutumia.
ama wengine the general bamboo charcoal fiber, kumaanisha ya kuwa ile kitu kwa kimombo tunaita mold. Mold haiwezi kuwa katika hii pedi, yenye inamaanisha pia hauwezi pata magonjwa yenye wasichana hupata kwa sehemu zao za kike sababu ya kutumia pedi tofauti, hauwezi pata na material yenye tunatumia. Ile kubwa kabisa, ile kubwa kabisa ya kama hii ndio tunaita panty liner.
Ebi anasema mradi huu una manufaa sio tu kwa wanawake bali pia kimazingira.
Kwa mwaka wa 2020 ndio watu wengi sasa wameanza kuona uzuri wa vikombe na uzuri wa cloth pad, sababu one, tunaokoa environment kwa sababu hakuna kitu chochote cha kutupa. Cha pili ni mzuri kwa afya yetu sababu hakuna kemikali wakati wa hedhi.
Japo sodo za kuoshwa na vikombe vya hedhi vimepata umaarufu, bado ufahamu wa wanawake kuhusu vifaa hivyo vya hedhi uko chini.
Kwa hivyo hizi zote zinauzwa pamoja, inaitwa set. Ukinunua unapatiwa zote nne, alafu
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.